Na tumekuwa tukingoja rais, lakini tunajua wale wakora wameenda kotini wakafunga hiyo mpango ya NHIF. Na Mheshimiwa Rais, nafurahi sababu jana nimesikia Her Ladyship the Chief Justice akikubali ya kuwa ni ukweli iko ufisadi mahakamani, na hapa hapa Nandi najua mnajua, ama iko ufisadi mahakamani? Iko ama haiko? Kuna ufisadi kotini ama hakuna? Iko, mnajua iko. Sasa sababu sisi wote kama Wakenya tunakubaliana iko shida ya ufisadi mahakamani, tunataka kwa heshima tumuulize Her Ladyship the Chief Justice. Jana ametuambia ako na kesi 73 na karibu kesi 50 za majaji hawajamalizia. Tunataka tumuombe kwa heshima hizo 50 afanye haraka, amalizane na hao, alafu zingine tutaleta. Na pia sababu nilisikia naibu wa rais siku ya Jumapili akimwambia atapeleka kesi ya jaji mwingine, na jana nimesikia Chief Justice akisema ya kuwa yule jaji hawezi tuhumiwa sababu ya mambo ambayo aliamua kotini. And I want to agree with the Chief Justice, because you are not going to judge judges on the basis of decisions, judicial decisions they have made. But when I listen to the Deputy President, Deputy President hakuongea mambo ya uamuzi wa judge mahakamani. Aliongea juu ya mambo ya hongo na corruption na ufisadi mahakamani. So we want to plead with our Chief Justice. Your Ladyship, Chief Justice, please don't be in a rush to defend corrupt judicial officers. Allow due process also. Let the Deputy President, if he has a case on corruption against any judicial officer, or indeed any Kenyan who has a case of corruption against judicial officers, let those cases be presented before JSC, and let JSC not be in a rush to defend judicial officers without first considering the cases. And that is why, respectfully, I want to ask our Chief Justice, please quickly consider the 50 or so cases that you say are under preliminary evaluation. Sort those ones out and don't be in a rush. We shall be bringing more before JSC. But we want you to build confidence in Kenyans that you shall consider all petitions and complaints lodged before JSC without fear, without favor, and without unduly defending judicial officers. Munataka jaji mkuu atetee wafisadi, mambo ya ufisadi kotini. Siangalie mambo ya ufisadi. Na sisi wote tunakubaliana ya kuwa kuna ufisadi. Rais mwenyewe ametuambia mambo ya wakora, wafisadi na matapeli, mambo yao ni ngapi? Ati mambo yao ni mangapi? Si hata tunataka tusikie huyu rais ndiye President of the Republic of Kenya, Commander in Chief, na ndiye head ya ile arm ya government inaitwa executive. We equally want to hear the Chief Justice as the head of the judiciary atuambie pia wale wafisadi, wale cartels, wale mawakili wakora, mambo yao pia ni matatu: aidha wahame kotini, ama awapeleke jela, ama afanye ile atafanya, bora ufisadi itoke mahakama. Ufisadi itafanya nini? I think, Your Excellency, sitaki kusema zaidi ya hayo. It should be clear to all and sundry, including Her Ladyship the Chief Justice and the Judicial Service Commission, that the conversation we are having in Kenya today is not the independence of the judiciary. And the Chief Justice should not engage us on a discussion on the independence of the judiciary. We want a conversation, a very candid conversation on the question of corruption in the judiciary and cartels, even among us lawyers and other cartels derailing government projects like this NHIF, Your Excellency, that you promised the people of Kenya. Kwa hayo machache ama mengi, Mheshimiwa Rais, nashukuru.